Tusogezane mbele katika hii huduma, watusogeze sana, watufikishe mbali, maana bila wao labda hatuwezi, tunategemeana.
Okay.
Kwanza kabisa najivunia mazoezi, mazoezi pia maombi yananisaidia sana, yananisogeza mbali.
Okay. Okay.
Yes.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Naam, shukrani kwa kuchagua kututazama. Hii ni Tanganyika TV ya nyumbani, nami ni Lukuzya Balezi. Langu jina naitwa Dr. Yamungu Alinoti, mmoja kati ya wachache vijana walioarifika wakerevuka na kupevuka kiakili, yani si jambo sana. Na leo Tanganyika TV tumemtembelea Bwana Zoe Byamungu, mmoja kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili wanaofanya vizuri kabisa katika kambi la wakimbizi Nyarugusu. Mtumishi Shalom,
Shalom, shalom.
huhali gani?
Namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Bwana Byamungu, nitangulie kusema hongera sana. Nimefuatilia kazi zako japo si nyingi sana, nimeona kwamba una kitu kama wengi wanavyosema, huyu mtu ana kitu. Nitamani kusema kwamba ni vipi ulianza safari yako ya mziki? Ulianza kufanya kwa kushirikishwa au umewahi kufanya mziki peke yako tofauti na kushirikishwa?
Sijawahi kufanya mziki peke yangu, nimeshirikishwa yote ambayo nishawahi kufanya.
Okay. Unadhani ni vitu gani huenda vitatu au viwili ambavyo vimekufelisha mpaka kuanza safari yako ya mziki?
Management tu, hamna kingine. Kitu kimoja kabisa ni management, yani uwezo wa kifedha.
Okay. Ikiwa ungepata fursa Byamungu ya kufanya wimbo na waimbaji watatu wawili watatu wa nyimbo za Injili, hiyo ni wa hapa nyumbani au wa kimataifa, ungemchagua nani na nani?
Ndio, kwanza kabisa kuna mtu anaitwa Zoravo, huyo ningemchagua.
Okay.
Ndio. Pili kuna mtu anaitwa Paul Clement, huyo pia ningemchagua huyo.
Okay.
Tatu kabisa kwa upendeleo kuna mdada anaitwa Bella Kombo.
Kwa nini ulianza na Zoravo?
Huyu ni mtu ambaye namfuatilia sana, nahisi kwamba tunafanana.
Okay.
Yeah.
Unadhani kuna kitu gani cha utofauti ambacho unakipata ndani ya Zoravo ukakikosa kwa waimbaji wengine?
Performance yake tu ya live, ana perform vizuri sana.
Okay. Ikiwa leo ungepewa shilingi milioni 5, ukiwa mtumishi wa Mungu, 500,000 ya kwanza ungeitoa sehemu ya 10 kanisani, 500,000 ya pili ungefanya kitu gani?
Kwanza kabisa hapo ningeandaa vyombo vya muziki kwa ajili ya kumsifu Mungu.
Okay.
Yeah. Pesa itakayobaki hapo naanzisha kazi ya muziki, nianze muziki studio.
Congrats sana Bwana Zoravo Byamungu, tayari una mke sasa hivi. Nadhani ulioa kwa umri mdogo sana, sijui niite umri mdogo sana au umri mdogo. Unadhani kwamba mkeo ana mchango gani kwenye huduma yako? Mimi uimbaji naita ni huduma.
Ndio. Mke wangu anachangia sana pakubwa sana, ananitia moyo.
Okay.
Kuna yale mazoezi tunazoea kuamka asubuhi mapema sana 11.
Okay.
Ananiruhusu nitoke. Tunaelewana.
Ufikiri kwamba kuoa kwa umri mdogo kuliweza kuwa ni kikwazo cha kuweza kufocus sana kwenye ndoto yako?
Hamna. Sio kikwazo kabisa wala hakijazuia chochote.
Okay.
Ndio.
Kuna watu zaidi ya 56,000 wanaofuatilia Tanganyika TV pale, lakini pia kuna watu zaidi ya 1,000 ambao wataiona hii interview. Una kipi cha kuambia?
Kwanza kabisa niwashukuru sana kwa kunitazama.
Okay.
Mungu awabariki sana. Swali lingine tu wajaribu tusogezane mbele katika hii huduma.
Okay.
Watusogeze sana, watufikishe mbali, maana bila wao labda hatuwezi, tunategemeana.
Okay.
Ndio.
Vitu vitatu ambavyo vinatuma kwamba Byamungu ujivunie katika huduma yako, japo hujafika mbali sana, lakini vitu vitatu ambavyo vinakufanya ujivunie.
Kwanza kabisa najivunia mazoezi.
Okay.
Mazoezi pia maombi yananisaidia sana, yananisogeza mbali.
Okay.
Yes.
Asante sana. Wimbo mmoja nakupa sekunde nyingi sana, sekunde kama 90 hivi, yaani ni kama dakika moja na sekunde 30. Kile ambacho tulikisema sema watu waweze kukiona pale.
Wale wa ng'ambo wanauliza mmewezaje, na ng'ambo inajibu mnashindwaje? Wale wa ng'ambo wanauliza mmevukaje, na ng'ambo inajibu mnawezaje?
Tulicho nacho hamna, mlicho nacho hatunao. Basi tubadilishane, tunufaike sote, sababu kamwe mapito yanatofautiana. Tutiane moyo sote, safari ni moja, sababu tunategemeana, tegemea na tunategemeana, tunategemeana, tegemeana, tunategemeana, sababu tunategemeana, tegemeana, tunategemeana, tunategemeana, tegemeana, tunategemeana. Ili giza litoweke, lahitaji mwanga ujue, na kuna mrefu pasipo na mfupi. Ili giza litoweke, lahitaji mwanga ujue, tena kuna mrefu pasipo na mfupi. Ukiona daraja limejengeka ujue, palionekana bonde kabla. Oh, oh.
Asante sana, asante sana. Bwana Byamungu, ulimtaja mtu mmoja anaitwa Zoravo. Huo wimbo ulikuwa na wimba ndo wa Zoravo au?
Amna, au sio kwake.
Na tungeomba kwamba tumsikie Zoravo unavyoimba, maana ulisema kwamba ulianza naye kwa sababu kuna kitu nakiona ndani ya huyo bwana ambacho pia unakiona kwako. Kwa maana mengine ni kusema kwamba ndiyo mtu ambaye anakuinspire sana kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili. Tungetamani uweze kuimba wimbo wa Zoravo. Yes, Zoravo.
Hii ni sauti isiyozaniwa na mtu yeyote, sauti ya imani iwezayo kuangusha milima. Hii ni sauti isiyozaniwa na mtu yeyote, sauti ya imani iwezayo kuhamisha milima. Naimba ushindi hata kama sijaona ushindi. Naimba ushindi hata kama sijaona ushindi. Hii ni sauti isiyozaniwa na mtu yeyote, sauti ya imani iwezayo kuhamisha milima.
Asante sana, asante sana. Bwana mtazamaji wa TTV ya nyumbani, mimi ni Lukuzya Balezi. Leo tulikuwa na Bwana Zoe Byamungu, mwamba mwenye kipaji kikubwa tu kama ulivyoweza kusikia, mwili mdogo kipaji kikubwa kama niwezavyo kusema kwa utamshi safi wa maneno. Usisahau kusubscribe Tanganyika TV, kulike na kucomment maoni yako, wasilishi ni muhimu sana kwetu kwa ajili ya kuendeleza kazi zetu. Lakini pia support yako inahitajika sana, kama tu ambavyo Mpendo alitangulia kusema, amekosa management ndugu yako. Watu wana vipaji vya kumwimbia Mungu alafu wanakosa support, sio poa. Kuna watu wanafanya mambo ya hovyo sana, lakini unapata management, hilo alimpendezi Mungu kabisa. Kile kidogo ambacho unaweza kumsaidia mwenzako ukampush ukampeleka mbali ni muhimu sana, na Mungu atakubariki. I'll be back.